Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Mioyo yenye kunyenyekea, mioyo iliyobeba uvumilivu. Hiyo mioyo mara nyingi Mungu akiiona tu anga huwa linafunguka. Kwa nini kwa huo wakati Mungu akiona mioyo ya namna hiyo anga linafunguka? Kwa sababu ni asili yake. Tunaposema anga huwa linafunguka, manake shida, dhiki na matatizo vinakuwa hakuna kwako wewe ambao umebeba hiyo mioyo ambayo ndo Mungu mwenyewe. Watu wa Mungu, tutembee kwenye kanuni na msingi halisi wa kwake. Tukitii tutayaona mema ya hii dunia, tutaona mema ya hii nchi, manake hii ardhi itaachilia kila kitu. Kwa hiyo ningeomba Mungu wetu apewe nafasi zaidi katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Utii, watu wa Mungu. Siri ya Mungu, anafurahi sana watu wake wanapokuwa wamebeba roho ya utii. Yaani mbingu, hazina ya mbinguni huwa inafunguka, haijawahi kutokea. Wengi kanisa tumepigwa kwenye ulimwengu wa roho, tunalingia mwilini. Mwilini 99% ni madhabahu ya shetani. Manake hii dunia ameitawala yeye, na hii dunia inafaidi kwa kupitia mwili, sio roho. Poleni, naekea masomo yangu ni mazito sana. Bidi mtume tafadhali, na ndio nilichopewa. Nikashangaa hata wanangu redioni leo wana mada inayohusu au mnajua mimi nimetazamia kwenu. Cheni umbea nyinyi. Mjue kwamba ibada ile ni madhabahu. Wewe uliotoa hiyo mada, manake kwa huo wakati ulikuwa moyoni, rohoni, ukaungamanishwa na mimi, tukapewa ujumbe wa aina moja, lakini maelezo na mafundisho na maelekezo ya ujumbe huko tofauti kulingana na uwezo. Mimi sijakopi. Kwa hiyo kukopi kwangu ndio maana nikatoa hata sadaka ya kumshukuru Mungu mi kweli. Au nyinyi ndio mmekopi kwangu? Lakini mngeuliza, wapi tungekuona mtume, hatujaonana nawe toka Alhamisi. Hata jana nilivyosogea sogea hapa nilikuwa najificha ficha tu. Nimekuja hiyo saa 1 da akanibamba huyu jamaa huku. Elia kumbe naye yuko hapa hapa. Yana sali tu. Ambia sasa basi haya. Mungu akamwambia amekuona yule na kurudisha tena. Nikarudi saa 10 alfajiri.
Kutoa sadaka, si nilisahau? Kumbe ulikuwepo wewe huku bwana. Unaona? Kwa hiyo ibada zote watu wa Mungu kwenye urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo ni ibada za rohoni. Tuwekeze sana rohoni. Na rohoni ili kuwe na matokeo, Kristo adhihirike wa urejeo kwetu, ni kuwa watulivu kwa kiwango cha hali ya juu na tutembee kwenye utakatifu. Sadaka ni nini? Bila sadaka utoki. Bila sadaka utoki. Biblia imejificha mambo mengi hayajawahi kutokea. Kama Mungu ingekuwa asili yake sio sadaka, ilikuwaje akafanya ibada ya sadaka kurejesha ufalme wake, akamtoa mwana wake wa pekee? Kwa nini? Kama una ufahamu wa neno la Mungu la kibibilia, utakuja kugundua tu kwamba ibada ya sadaka aliyofanya Mungu ni pale alipomtoa mwana wake wa pekee. Lakini Mungu asili yake ni sadaka. Ni sadaka. Pale Edeni kwa mara ya kwanza Mungu alichinja. Alichinja ili Adamu na Hawa wasiwe wapweke, wawe na vazi, manake wafunguliwe nini? Ufahamu. Kuna mnyama alichinjwa mara pale. Na ukitazama Adamu asili yake ni ardhi. Kwa hiyo yule mnyama alivyochinjwa, sadaka kilichokuwa kinatafutwa ni damu. Damu ilimwagika ardhini. Huwezi ukachinja bila damu kwenda wapi? Kwa nini ardhini? Nini maana ya sadaka? Ni kiunganishi cha ibada husika. Kwa hiyo popote pale unapoambiwa, unaposikia sauti kwamba utoe sadaka, tambua kwamba unafunguliwa ufahamu wa kumfanyia ibada huyo Mungu wako ambaye umesikia sauti ya utoaji wa hiyo sadaka. Sadaka ya damu. Sadaka yote lazima iambatane na damu. Hilo naomba ujue. Hakuna sadaka isiyoambatana na damu. Ndio maana pale msalabani Yesu alivyokata roho, ibada ya mwisho yenye kusudi ya Mungu, alikuwa anasubiria damu. Kendo kachomwa mkuki pale ubavuni. Biblia imeandika juu juu kwamba ilitoka damu na maji, lakini ile damu nataka kuniambia haikuchuruzika mpaka ardhini. Maji hayakufika ardhini, yalitoka ubavuni. Pale ndipo ilikuwa hitimisho na uthibitisho wa ibada. Asingechomwa ule mkuki, damu ikatoka, wala Yesu tusingemwita Bwana. Tungetumia nini? Kinacholeta ushindi kwenye ibada, kwenye nguvu ya huyu Kristo ni damu. Lugha rahisi ni sadaka. Ndio maana baada ya kukata roho alisema sasa imekwisha. Sasa imekwisha. Manake ni ushindi.
Sadaka imefikia kusudi ambalo Mungu alitarajia. Sadaka ni nini? Sadaka ni kiunganishi cha ibada husika katika ulimwengu wa roho, kati ya wewe mtu au mwanadamu na Mungu unayemfanyia ibada. Siri moja kwa huu ufunuo na huu ufahamu wa nini maana ya sadaka, manake tunafundishwa kwamba sadaka ni muhimu. Kumbukeni ni kiunganishi. Kwa bila sadaka hakuna ibada manake. Kwa hiyo ibada yoyote unayotaka kuifanya kwa Mungu wako lazima ubebe nini? Sadaka. Lakini aina ya sadaka inafuatana na Mungu wako. Anataka sadaka gani? Unaweza ukakuta Mungu wako anataka kuku, Mungu wako anataka mbuzi, anataka kondoo, anataka ng'ombe, ng'ombe asiye na manyoya. Kwa nini zote hizi sadaka unaagizwa? Lengo na kusudi ili ibada iweze kutimia. Kanisa tuamke. Kanisa tuamke. Hii ni kanuni. Ukimwendea Mungu wako bila sadaka hakutakuwa na matokeo. Ni kwa nini? Mshtaki anatokeza, hujapita kwenye kanuni na msingi. Hata ungesema Mungu wangu amesema ni bure, kuna siku mtanielewa. Mungu ni wa haki. Shetani yeye asili yake anaangalia Mungu anataka nini, Mungu anasema tuishi vipi. Yeye ni wa kupinga na kuzuia kile ambacho Mungu anataka kiwe, lakini wewe huna utayari. Ni kwa sababu baba yako ni wa rehema. Sawa. Andika vizuri sana hili neno, ni kiunganishi cha ibada husika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa nini nasema kwenye ulimwengu wa roho ndiko kunakofanyika ibada za kutoa sadaka iliyoambatana na damu? Kumbuka ibada zetu si ni za rohoni, na sadaka moja ilishatolewa, damu iko mara pale inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana sisi hatupeleki kuku, hatupeleki mbuzi, hatupeleki ng'ombe, hatupeleki kondoo, kwa sababu mwana kondoo wa Mungu alikwenda. Nini maana ya sadaka? Hapa ndipo kanisa lilipofia na kuferi. Sadaka ni kiunganishi cha ibada husika katika ulimwengu wa roho, kati ya mtu au mwanadamu na Mungu unayemwabudu au kumtumikia katika maisha yako hapa duniani. Mbinguni hatuna ibada za sadaka. Mbinguni tutafanana kama malaika walivyo. Nanielewa watu wa Mungu? Lengo la ibada ya sadaka na damu ni hapa duniani. Ndio maana mwana wake wa pekee alishuka akavaa mwili ili damu iwe utimilifu wa ibada kama sadaka kwa wale ambao watakuwa tayari kumtumikia katika ulimwengu wa roho, ili kimwili kuwe na matokeo. Sadaka ni maisha, watu wa Mungu. Sadaka ni uhai. Sadaka ni uzima. Hii vitu vitatu vinatupa ukumbusho na kuzingatia umuhimu wa ibada ya sadaka.
Ukikumbuka kwamba sadaka ni maisha, maanake ili maisha yako yaende yanyoke, lazima ushiriki kwenye ibada za sadaka. Unajua wengi hawamuelewi ni kwa nini nasema sadaka ni maisha. Sadaka ni uhai. Ili uwe hai kiroho, ukaifaidi mbingu, Mungu akafanya kitu, ni lazima ibada za sadaka zishiriki kwenye maisha yako. Sadaka ni uzima. Ili magonjwa yasipate nafasi yako kwako wewe, lazima sadaka za kumlilia Kristo ziwepo. Zikisha kuwepo, uzima utakuwa nao. Na uzima ukiwepo kwako kwenye maisha, manake anayeishi ni nani? Jamani, augui yule, hachoki. Msifikiri kwa lile wanangu nimetangulia kusema, hachokaki yule jamaa. Mbona angechoka si tungekuisha sisi. Hivi tulivyo dunia nzima wote tunamuita huyo huyo Yesu, Yesu, Mungu, Mungu. Angekuwa anachoka. Ndio maana haonekani. Angeonekana ingekuwa shughuli. Kwa hiyo sadaka ni maisha, sadaka ni uhai, sadaka ni uzima. Lakini leo Mungu alichotaka zaidi tuongelee aina ya sadaka ambazo mimi nimetumwa nazo ili wewe uweze kuzijua, zitakupa msaada mkubwa sana kwa msimu tunaotembea nao wa mpenyo. Mimi ni watu wa Mungu, kuna sadaka ya shukrani na kuna sadaka ya kutendewa. Kabla Mungu hajakwambia toa sadaka, ni wajibu wake kufanya kitu kwako. Akishafanya kitu kwako, roho yako yenye asili ya kushukuru inahitaji kutoa sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani haipangiwi, haibembelezwi, ni unyenyekevu wako, ni utii wako, ni aina ya maisha ya namna unavyoishi na Mungu wako. Nani hajanielewa? Kabla hujatendewa, sikia sauti. Ndio mtihani ulipo. Manake ibada ya sadaka yenye matokeo inahitaji kusikia sauti. Nimewaambia hivi, kitu chochote kinachoshushwa na Mungu kwa ajili ya walio wake tayari ni dili kwa shetani. Ndio maana wengi kusikia sauti hakupo. Kabla hujatendewa ni lazima usikie sauti ya kiwango cha sadaka ambacho unatakiwa kutoa. Naongelea sana sadaka ya shukrani. Ni sadaka pekee inayobeba utu na unyenyekevu wa mwana wa Mungu. Kuna mahara Yesu kama mwanadamu akifanya ibada alitangulia kumshukuru Baba. Ninashukuru sana ni kwa sababu kila nikikuomba huwa unanisikia. Kumbe Yesu kama mwanadamu tulivyo sisi chini ya jua, kila alipomhitaji Mungu afanye kitu, alijua thamani ya kushukuru. Naona mnasinzia. Si unajua hili somo la sadaka gumu. Makanisani alihubiriwa gili.
Ila kuchoma tu sindano, mimi mtume. Mimi mwenyewe sinatoa. Ningekuwa sitoi sadaka, unafikiri hapa ningekuwa na ujasiri? Unafikiri ningekuwa na ujasiri? Ndio maana mimi napambana sadaka hapa asiwepo wa kunizidi ili uniwe jasiri. Wewe Kalistus anaongoza sadaka hapa, afu mimi nitaanza kumsema wapi? Mimi nitakusema. Umesikia? Kwa sababu kwanza sadaka unizidi, la pili mimi ni mtume na wewe lazima uwe chini. Kwa hiyo wewe ukiangalia hiyo roho huna, lazima utanywea. Kaa. Wanawake wengi kwenye nyumba wanasimangwa kwa sababu hawana kipato. Au sasa. Ndio maana shetani ameenda amewafinyia hapo ili ashike nguvu ya kwako, thamani aliyokuumbia Mungu kwenye kanisa, unanyimwa. Kidunia tu, niwape siri, ukitaka kumtawala mtu mnyime pesa. Alafu kisha mnyima pesa, mpe njaa. Mpe njaa. Mnyime pesa. Kanisa linatekwa kwa sababu shekeli hakuna. Wewe mke ndani ya nyumba huna kipato chochote, ujasiri utaupata wapi wa kusimama? Ndio maana asili ya hii ngozi kwenye mila ya desturi, mwanamke anafinywa. Ukasemee wapi? Nguo ya ndani wenyewe unataka upewe hela. Baba fulani. Unaweza kumwambia? Mwambie sio kwako. Fanya jaribio. Unaona unavyoona aibu. Sasa hebu niambie, ndio huo mzigo mwanamke unao ndani ya nyumba. Na hakuna kitu cha thamani kwa mwanamke kama nguo ya ndani. Thamani ya mwanamke. Lakini hiyo nguo ya ndani ili ipatikanike lazima uwe na nini? Ndio maana wanawake wengi ukiwafuatilia kwenye matumizi ya ndani ya nyumba yatoshelezi. Baba alitoa kiasi fulani lakini mboga sio. Mbona mmegunia chini? Kanisa limepigwa, hakuna uchumi. Lengo na kusudi, msiwe na nafasi ya kutoa sadaka kwa Mungu wenu. Na usipokuwa na sadaka kwa Mungu wako usitegemee matokeo. Na ibada zenu hizi za kusema kwa Mungu unaenda tu, ufahamu mdogo. Leo wachungaji wengi wanachekesha kwenye makanisa ni kwa sababu mioyo yao imeshikwa, sio watoaji wa sadaka. Kabla ya kutendewa ni lazima usikie sauti ya kiwango cha sadaka kutoka kwa Mungu. Hiyo sadaka ni nzuri sana. Maana yake nini? Tujaribu kuwa na mioyo miepesi ya kutoa. Na kusikia sauti watu wa Mungu, lazima Roho Mtakatifu apewe nafasi ndani mwako. Na Roho Mtakatifu kama kanisa, asili ya hii ibada, anakaa palipo patakatifu. Mnaona muunganiko ulivyo, gharama yake. Wewe unalia tu, mimi sifanikiwi. Jitafakari. Jitafakari.
Shukrani, sadaka ya shukrani ni sadaka inayotolewa baada ya kutendewa. Baada. Wengi kanisa waitumii sadaka. Ni kwa sababu asili ya kanisa ni kuomba. Na kabla hujaenda kuomba unatakiwa usikie nini? Kazi ilipo. Hujanielewa. Asili ya kanisa ni kutaka kuomba. Maana yake kuomba ni kwamba upewe kitu. Kabla hujapewa hicho kitu, sadaka inatakiwa. Na hiyo sadaka ambayo inaenda kuachilia kile kitu ambacho nakihitaji kwa Mungu, lazima usikie ndani mwako kwa kupitia Roho Mtakatifu. Niambie mtu wa Mungu hapo. Mpe maiki. Kwa hiyo vita kubwa tulionayo, tujitahidi sana kuwa watakatifu ili Roho Mtakatifu akae ndani mwetu, ambatane na sisi kwenye maombi yetu, ili kile tunachokihitaji kwa Mungu tuweze kukiona kwa kupitia huo utaratibu. Sadaka ya shukrani ni sadaka inayotolewa baada ya kutendewa kulingana na mahitaji yako mbele zake Mungu. Unajua kuna mara Mungu anapenda kuona utukufu wake ukidhihirika. Kwa nini? Kumbukeni nimesema hizi falme ziko mbili. Unajua Mungu na shetani wanakaa hapa. Utasikia unawaona wako toka asubuhi hapa. Ndio nasema wako hapa. Si unaona mtume wao anaambia simama sifu watu. Shetani anasema si unaona? Mungu anasema lakini mimi naamini Dorcas ni wa kwangu. Shetani anasema kama Dorcas ni wa kwako, si tumuone akikusifu. Manake Dorcas angekuwa wa kwako, angekufurahia. Ibada inaisha, Dorcas hakuwa na furaha. Ni mfano. Mshindi nani hapa? Kwa hiyo Mungu anabaki na nini? Anabaki na nini? Anajitenga na wewe kwa sababu mzigo uliobeba ndani ya moyo wako sio asili yake. Maana yake nini ya kujitenga? Maombi yako hayatajibiwa, hayumo. Aliyomo ni yule ambaye asili yake hataki ufanikiwe. Narudia tena, Alhamisi mwanangu hapa kazila kisa baba hajamuombea. Uko hapo msimamizi wa huduma, ndio maana unachungulia pembeni. Kwa unaombewaga wapi mwenzetu? Kama unaondoka wanapoombewaga hapa, unaenda kuombewa wapi? Mnielewe. Hapa ndipo yalipo makao yako. Unaumwa, ambapo unapopategemea uendi, kupo unakotegemea. Kupo. Kama unamtegemea mtume wa hii madhabahu hata ingekuwa saa 8. Si huna mbadala? Na mtume anajua hilo kwamba yule mwanangu Ananitegemea mimi. Kwa nini nisimwombee? Muulize jirani yako, kweli imani yako namtegemea huyu mtume wewe? Muulize tena. Yule mwanangu akazira, kwa sababu kwa ule wakati rohoni mwake aliyokuwemo hakuwa yeye, hakuwa Mungu. Angekuwa yumo Mungu moyoni mwake, Mungu wetu ni pendo, ni unyenyekevu na uvumilivu. Alishindwa kunyenyekea mbele zake mtume wake. Mimi ni mtume, hata unidharau nikwambie, mimi nimetumwa. Hata unikatae wewe, mimi nimetumwa. Uthibitisho wako ni pale utakapoteseka na mateso ya elfu. Mimi hata unibeze, mimi nimetumwa. Ndio maana ukiniamini 100%, Mungu anajua wewe unamtegemea yeye. Nisikilizeni sana hapa. Ili eneo ni mzigo. Unajua nyinyi wenye familia niliwatumia message. Sio mimi, kwa faida gani? Hivi kuna siku nimekuja mimi sokoni kuchukua matunda bure kwenu? Simameni, simameni. Kuna siku kweli wanangu? Na siku nikihitaji matunda napiga simu mniletee na hela mimi hapo, mimi sijai kukopa kitu kwa mtu. Usimame ambaye nimekukopa kitu kwako. Mimi nanunua. Kwa hiyo Mungu alivyoniambia niwaambie kwamba kila Jumapili mnatakiwa muwepo kwenye ibada, alimaanisha. Naweza kama mnalia we kisa ufahamu wenu mdogo. Manake mnashindwa kumthibitisha Mungu wenu. Mimi nikaona tu sauti inanijia bwana. Sijui mko mnamlilia Mungu kwenye biashara zenu, mimi sijui. Akaniambia hawa kosa lao ni hili. Yaani wanaogopa mbele za watu kumdhihirisha Mungu wao. Ila yule Mungu anampenda hajawahi kutokea. Kwa namna gani? Hawa wanaongoza kwa matoleo kuhubiri injili yao. Ningekuwa sio mtii wa kuchukua sauti ya Mungu kuwaletea. Kwani kuna shida gani? Si mnatoaga sadaka? Si ningekuwa nasema si sadaka inafika. Mimi sitaki sadaka zenu. Yesu alisema anahitaji kuona rehema, sio sadaka. Anahitaji kuona rehema, sio nini? Nalo lilikuwa ni shtaka, anashtakiwa, inakuwaje unakula pamoja na wenye dhambi? Wanangu, mimi siangalii sadaka zenu. Naangalia kwanza uhai wenu na utukufu wenu kwa ajili ya Mungu, ndipo sadaka zifuate. Walichotuzidi Wasabato wenzetu ndo hapo. Wateja wa Wasabato wanajua tu leo ni Sabato, muuzaji hayupo. Sasa wenzetu tunakaa kwenye meza kufanya nini? Yo.
Tuseme ufahamu.
Ndipo tuliokoka tukae. Ndipo tuliokoka. Mungu wetu hana matokeo kwa sababu tunamuonea haya. Kwa maana mnapofanya biashara wanangu pale, mnatakiwa kweli mumpende Mungu wenu. Na moja ya ibada ya kumpenda Mungu wenu, Jumapili funga. Na kuanzia leo nisiwaone mkifungua Jumapili. Walio wako ni wako tu.
Amen.
Nenda uendako. Acheni hayo. Kwani uishi kwa mashaka na Mungu wako? Mimi sijawahi kubahatisha. Ningetaka wewe si mtoaji sana. Yaani wanavyoenda Jumapili kufungua duka lao wanatuma sana sadaka. Mimi sitaki sadaka wewe. Mimi nakutaka nikuone hapa.
Amina.
Kwa faida yako. Mimi ni mtu wa Mungu. Manake kuna vitu muda mrefu mmevikosa. Ni kwa sababu ya ufahamu tu. Utii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Leo nimeona kama familia mmetii.
Mimi ni roho wanangu.
Amina.
Jumapili funga. Acha. Yaani utaona msibu unakuja, wanajua wewe unafungaga Jumapili, Jumamosi watajaa jae kutokea. Tuache uoga. Jiamini na Mungu wako, mtu wa Mungu. Una mashaka ya nini? Eneo lile watu wanamtafakari Mungu wako. Wanaanza kusema hivi, angekuwa kweli ndio Mungu wake, mbona tunaye hapa hapa. Sadaka ni uhai. Sadaka ni uzima. Lakini kwa naongelea hasa sadaka ya shukrani. Shukrani ni sadaka inayotolewa baada ya kutendewa kulingana na mahitaji yako mbele zake Mungu. Hii sadaka kiwango chake kinatokana na imani na kuamini kwa moyo wako. Mungu hapangi, wewe moyo wako. Lakini kumbukeni, ili uisikie hii sadaka ni lazima Roho awemo ndani mwako. Kwenye fungu la 10 tunaita dhabihu. Fungu la 10 weka pembeni. Fungu la 10 lina kiwango kulingana na namna ulivyopata. Umenielewa? Lakini dhabihu hiyo shukrani, lazima usikie sauti ya kumshukuru Mungu kwa matendo ya wiki zima, ya mwezi mzima. Wenzangu biashara hazikuwepo, lakini mimi ni nani? Kumbukeni nafundisha moyo wa shukrani. Na hii sadaka ina matokeo kwenye maisha ya kutokea. Muulize jirani yako, wewe unatoa kweli wewe? Wengi fungu la 10 alifanyi kazi ni kwa sababu hujaambatanisha na shukurani. Msemezane wenyewe hapo hapo. Tazame mwenzangu vipi? Na sio kwamba hujui, unajua, ila ni vita, kwa sababu ni sadaka yenye matokeo makubwa mbele zake Mungu. Lazima tujue kushukuru kwa yale tuliyotendewa na Mungu. Ndio maana leo Mungu alinituma nitoe ushuhuda kwenye hii madhabahu kwa yale yote aliyonitendea. Mimi ni nani? Ndio maana anasema wewe huwezi ukajua thamani yangu. Wewe huwezi ukajua thamani yangu. Lakini malaika wa mbingu na mapepo yanajua Mtume Mwansasu ni nani. Awe si uko na mimi? Kwani kuna shida gani? Si unaweza kuona tu, mtume ni mfano, sio katoka kwenye uwepo. Okay. Unajua kesi zinapodunda mahala. Ni mfano. Ni nini? Ni mfano. Roho ametaka nihubiri kwa mfano, kwa kukuangalia wewe. Kwa kama utakata, kata. Ukitoa tofauti, Roho ana uwezo wa kukukumbusha. Lakini ninachotaka kusema zaidi, sadaka ya damu ni muhimu toka dunia ilikotoka. Ndio maana tukienda Wafalme wa Kwanza, tumalize. Leo nataka mjue thamani ya sadaka. Msifikiri kwa nini mimi natoa sana sadaka. Hakuna atakaye nipinga ili anga, hata kama wewe unanidharau. Si unajua mimi nikaa ovyo ovyo, nipo nipo tu hivi. Mimi nipo nipo tu. Lakini ukinipeleka kwenye uwanja wa vita kiroho, mimi si vile unavyoniona. Si vile.
Wanaofahamu hilo mapepo. Wachawi wanajua Mwansaso ni nani. Miungu ya ukoo mbalimbali duniani inafahamu. Unajua thamani ya baba yako huwezi kaijua ila akifa. Mama yako ila akifa. Unaya unasikia bonge. Oya bonge. Haya. Bonge linaondoka. Ukiangalia mashariki, magharibi, hakuna bonge, kuna nyembamba. Thamani ya Mungu wako. Ngoja kutapike. Ngoja kutapike. Wafalme wa Kwanza 8. Ili eneo linatufundisha namna ya sadaka na matokeo yake, umuhimu. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 8:62. Tuanze 59, tuanze 59. Wafalme wa Kwanza 8:59. Neno la Mungu ndani ya Biblia lililobeba uhai wa kanisa linasema, na maneno yangu haya niliyoyaomba mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake. Maombi. Maneno haya niliyoyapeleka mbele zake Mungu ninayemwamini yanahitaji kukesha. Na maneno yangu haya niliyoyaomba mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana, yasiwe mbali, kusiwe na kipingamizi. Ili kusiwe na kipingamizi, nini kinachotakiwa katikati yake? Nimefundisha hapa. Takatifu, ehe. Sadaka, ehe. Kumbe huwa amui pamoja nami. Watu wa Mungu, kwa nini hamwendi pamoja nami? Mi naogopa sana nisipoambatana na Mungu wangu, nyinyi mtanitukana. Mnaniheshimu hapa ni kwa sababu Mungu wangu anaonekana mbele yangu. Musa alimwambia nenda nasi, usipoambatana nasi na sisi hatuendi. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo amepewa nafasi ndani mwangu. Mwanzo wakati natoa ushuhuda nimesema ni neema kusikia sauti ya Mungu, msiende maziara. Sione kwa nini wengi wanasikia za mabibi na mababu. Gharama yake iko kwenye utakatifu. Nani mwingine anakumbuka nilichofundisha? Hamna. Mungu wetu mchana na usiku, ili atende not, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake Israeli kwa kadri ya haja zao za kila siku. Watu wa Mungu, hakuna siku sisi tunasema hatutaki kupata kitu kwa Mungu. Tuna mahitaji, tuko chini ya dunia.
Watoto ada zinatakiwa, kula kunatakiwa, kuvaa kunatakiwa, na vyote hivi vinahitaji ushindani kwenye aina ya madhabahu ili shekeli apatikane. Ah, Mungu, mimi najua yani watoto ada, si shule ikoje? Mungu anambia shule mbona ni nyingi. Unajua kuna maombi mengine tunamsumbua sana Mungu. Tena atakwambia pale pale unaposali yupo Kristo ni mwalimu. Shule zipo na mwalimu yupo. Shida nini? Na ili shekeli apatikanike watoto waende shule, ni aina gani ya madhabahu ulionayo? Kama mtu wa Mungu. Make msio mkategemea mteremko. Kwamba Mwalimu Gladys yuko pale na Kristus. Mimi naenda tu pale Njombe Sekondari. Kwa sababu sisi tumeokoka. Ile Njombe Sekondari sio ya warokole. Mpechi pale sio Sabasaba sio ya kirokole, ni ya serikali na ina utaratibu. Kuna ada. Ah, mimi nimezaa wengi sana, Kristus naomba nisaidie. Kristus utawajibuje?
Jibu litakuwa gumu, lakini kimsingi tu kwamba na mimi nipo pale kwa ajili ya kufuata taratibu zilizowekwa na serikali.
Ile ni madhabahu nyingine kama mtu wa Mungu. Gladys, unajua pale Njombe Sekondari mwenzio mtoto amefukuzwa. Gladys atakachokusaidia nitakusimamia wiki ila ulete. Hili neno linatuambatanisha kwenye sadaka na aina ya madhabahu ya Mungu wako. Ni nguvu ya namna gani inayoweza kukufanikisha? Kila siku watu wa Mungu natakiwa tulie kwa Mungu, lakini tunapoenda kulia kwa Mungu lazima tuende kwa utaratibu. Usio kasema sadaka nyingi. Kama unasema sadaka nyingi utakaa hivyo hivyo. Utakuwa kiwango. Taisha tu mimi mtume wa Nzenge, watu wa Nzenge ntu wanadondoka tu ntu. Ntu Nzenge ntu, Matalawe ntu, Kihesa ntu. Malawi hawaje hapa. Unakuwa kama maji kwenye chupa. Sadaka ni kiunganishi cha ibada husika katika ulimwengu wa roho. 60 inasemaje? 60 inasemaje? Watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. Tunatafuta nguvu ya Mungu wetu ithibitike, lakini nguvu ya Mungu wetu ili ithibitike inahitaji matoleo. Hilo tusifichane. Hapa tuweze tukabembelezana. Nisipokufundisha kuhusu sadaka hutatoka wewe. Hutatoka. Huu ujumbe unambeba Mfalme Sulemani huu. Leo hadi kitabu Biblia dunia nzima imemwandika ni kwa sababu alikuwa mtoaji wa nini? Wa sadaka. Na katika kutoa sadaka alibarikiwa. Ili ubarikiwe lazima ujiungamanishe kwenye sadaka. Sadaka ni ibada. Hakuna cha bure. Nani hajanielewa? Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wenu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo. Ndio nawapa sheria na kanuni za kwake. Ukitembea nje hapo utaendelea kulia, utapata wiki. Au nasubiri rehema ya yule aliyeombewa kwa 1000 amepona.
Kuna wengine Yesu aliwaponya ili anapozunguka nao uwe utambulisho. Wengi hawajui Lazaro alivyofufuliwa alianza kuzunguka na nani? Watu walikuwa wanaongeza kwenye mkutano, tukamuone nani? Tukamuone nani? Tukamuone nani? Asingefufuliwa. Unaweza kukuta kuna mahali Yesu alienda hamna watu. Kuna muujiza na uwezo wa kutolewa kwa mtu kwa kusudi. Usiige. Usiige mwanangu. Fuata haya ninaokufundisha. Tembea kwenye kanuni na msingi thabiti wa Mungu, utaona Mungu akijifunua kwenye maisha yako. Yesu alimfufua Lazaro kwa kusudi. Hata andiko pale limesema ili watu wajue. Wanafunzi wa Yesu walisema sasa sijui na nini, dada zake unajua aliyekufa hajamjui. Huyu mauti wake kuna kusudi. Kuna kusudi. Sasa tusiishi kwenye miujiza kama hiyo. Tutembee kwenye kanuni na misingi thabiti ya kwake huyu Mungu. Ndio maana anasema mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana. Maana tuwe watakatifu. Mmenielewa watu wa Mungu? Mungu wetu kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Mmeelewa watu wa Mungu? Mmeelewa? Ndipo mfalme wa Israeli wote pamoja naye wakatoa sadaka mbele za Bwana. 62 hiyo. Baada ya kufundishwa haya na kuelekezwa haya, wakatii, ndipo walipoamua kutembea kwenye kanuni na msingi, wakafanya maamuzi. Ndipo mfalme na Israeli na watu wale wote pamoja naye wakatoa nini? Sadaka. Wote pamoja naye. Wewe kama mtume unataka watu watoe sadaka wakati sio mtoaji. Wewe kuhubiri sadaka ndogo wakati wewe unatoa chini zaidi. Unacheka Faraja.
Ulikuwa umeandaa sadaka. Sasa ile sadaka tukawa tupo wote wawili.
Uliona nani kwenye ulimwengu wa roho?
Ndio.
Tukawa wote wawili wewe na mimi.
Ikaonekana inabidi utangulie kwanza wewe. Ulipotangulia wewe kutoa ndo ukanipa mimi maelekezo, nikasema ndiyo nipo tayari kuitoa.
Kwa mwanangu dau litapanda. Ulize jirani yako, dau linapanda. Mimi nashukuru. Sio kafikiri nilipanga na mke wangu, ila naamini ili dau hutanifikia kama. Kwa sababu mimi moyo wangu hauna utayari. Nikiona umepanda mimi ni juu zaidi. Hilo naomba ujue. Lakini usiteseke sana ili upambane na mimi. Tembea kwenye kanuni na misingi halisi ya Kristo, atakuonyesha kiwango chako. Hiki kiwango nimeonyeshwa mimi. Umenielewa? Umenielewa? Lakini ukisema mimi ni wa 1000, sawa, ndio kiwango chako. Unaniangalia, afu zinachakaa. Vile 1000 ilivyochakaa na wewe ndio moyo wako ulivyofanyaje? Hajasikika wewe.
Umechakaa. Umechakaa.
Hatujakusikia.
Vile 1000 zinavyochakaa na ndivyo moyo utakavyochakaa.
Mwambie jirani yako. Mimi nilikuwa napita. Ndivyo ulivyo moyo wako. Sulemani akatoa sadaka za amani. Alimtolea Bwana ng'ombe 22,000 ng'ombe. Mwenzangu na mimi, buku yenyewe inauma. Muulize jirani yako, buku inauma?
Ng'ombe maelfu na maelfu. Nimepewa huu ujumbe manake inaonekana Mfalme Sulemani alikuwa na wananchi wake wakienda kumfanyia ibada Mungu wao. Hawa ng'ombe 20,000 na sidhani kama wananchi wake walitoa ng'ombe kiwango hicho. Vipi, mbona unashangaa? Una Biblia? Ndio utapenya kweli? Kamchungulie. Au nirudi kule tulikotoka kule miaka hiyo. Hivi leo tunaweza tukarudi nyuma kweli? Eti mimi niache kuhubiri mabilioni leo nianze kuhubiri wewe Biblia hujaja nayo? Amekubakiza Mungu mpaka leo hii. Alikuwa na kusudi kwenye hii madhabahu. Sio wakati wa kuhubiriana Biblia saa hizi. Ni wakati wa kutembea kwenye misingi ya haki na kanuni ya kwake ili uwe bilionea. Ili maisha yako yafunguke. Ndio wakati. Leo hii. Kuna mmoja kwa anasema yani anatoa kazi ya Mungu ngumu. Yaani anatoa kabisa ushuhuda redioni. Ndio mara yangu ya kwanza kununua Biblia. Ha. Na ni ushuhuda. Kilikuwa ni kifungo. Sasa ulikuwa unaishije uliokoka? Muulize jirani yako, ulikuwa unaishije? Anasema alikuwa anaishije? Sulemani akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoiweka wakfu nyumba ya Bwana. Tujifunze kuwa na mioyo miepesi kwa ajili ya sadaka. Nini maana ya sadaka inayobeba damu? Ni kiunganishi cha ibada husika katika ulimwengu wa roho, kati ya wewe unayemwendea huyo Mungu, watu au wanadamu, na Mungu wanayemwabudu. Sadaka ni muhimu. Watu wa Mungu, sadaka ni maisha, sadaka ni uzima, sadaka ni uhai. Sadaka ya shukrani ni sadaka moja muhimu sana inayotutoa hapa tulipo. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha, na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Na ukalitendee kazi. Na ukalitendee kazi. Anasemaje? Eh? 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 We. Utekelezaji mwema. Leo ilikuwa ni siku maalum ambayo Mungu amefungua kila kitu kwenye hii madhabahu. Ukiona upati, jitathmini. Lakini lango liko wazi kuanzia leo. Cha msingi utulivu. Niko hapa ni kwa sababu ninacho cha kutoa. Ningekuwa sina, nisingeletwa siku ya leo kwenye hii madhabahu. Naamini Kristo yuko pamoja na sisi na imani yetu itakuwa zaidi. Ni maku.